Asifiwe. Ni mara yangu ya kwanza kuwa hapa, kwa hiyo mshangilie Mungu kwa ajili yangu vizuri. Lakini pia najua wewe umekuwa hapa mara kwa mara, na mimi ni mara yangu ya kwanza kuwa hapa, lakini sijawa hapa kwa sababu nilitaka kuwa hapa. Nimekuwa hapa kwa sababu kwanza Mungu alitaka niwe hapa, lakini pia mtumishi wa Mungu mwenyekiti wetu naye pia na timu yake walitaka niwe hapa. Kwa hiyo naomba tumshangilie Yesu kwa makofi mengi kwa ajili ya viongozi wetu, kwa ajili ya viongozi wetu wazuri. Hayo makofi, hayo makofi. Haleluya. Haleluya. Unaweza ukawa na kitu kizuri, lakini kama Mungu atafanya watu wakione hicho kitu kizuri, hakiwezi kukusaidia. Nakumbuka Yusufu, he was a very good man, mtu ambaye ana uwezo wa kuona maono, lakini pia ana uwezo wa interpret dreams, ana uwezo wa kutafsiri ndoto. Na mbali na kwamba alikuwa na uwezo mkubwa ambao uliweza kumfanya kuwa kiongozi mkubwa kwenye nchi ya Misri, lakini ilihitaji mtu mmoja amtaje mbele ya mfalme. Manake yule mtu, Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo 41 mstari wa mwisho kabisa kule chini, anasema kwa miaka 40, okay, ni Mwanzo 40 mstari wa mwisho kabisa, anasema kwa miaka miwili, for 2 years, yule jamaa mnyweshaji alimsahau Yusufu na Yusufu akaendelea kubakia gerezani. So as long as watu wanaopaswa kutaja mahali sahihi wakikuendelea kukusahau, wanaendelea kubakia hapo hapo ulipo. Unaona, Danieli alikuwa na kitu kizuri, lakini ilibidi apatikane mtu wa kumtaja Danieli mbele za mfalme. Ukisoma Danieli sura ya 5 mstari wa 11, Biblia inasema huyu ni mke wa mfalme Belteshaza, anamtaja Danieli mbele ya mume wake, anamwambia mfalme, wala usihangaike, kuna mtu katika ufalme wako ambaye hekima, maarifa na nuru vimeonekana ndani yake. Maanake bila kupata watu wa kutaja mbele za watu, mtu wa Mungu hata iweje, hata ungekuwa na kitu kikubwa kiasi gani, utakufa nacho. Even our God, na ukubwa na uweza alionao, kama atatupata mimi na wewe tumtaje mbele za watu, hamna anachoweza kufanya, atabakia kuwa Mungu hivyo hivyo. Kwa hiyo unavyoona Mungu amenipa nafasi, amenitambulisha kwa watumishi wa Mungu na watumishi wa Mungu amenitambulisha kwako. Nataka tuwashangilie tena vizuri, makofi ya mwisho tena. Hallelujah. Amen. Amen. Unaweza ukaketi sasa. Na wewe pia nimekufurahia. Nimekufurahia. Nitakuwa na siku mbili za baraka na Mungu atatusaidia sana kwa ajili ya ibada hii ya baraka, kwamba utalivunja lako kwa namna ambayo kila mmoja atatiwa nuru na mjinga atatiwa ufahamu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Roho wa Bwana lifanye neno lako liwe jepesi kwa namna ambayo kila mmoja atalipenda, atalielewa na ataishi kwalo katika jina la Yesu. Amen. Amen. Tumeanza leo rasmi semina yetu Going Deeper with God au Going Deep with the Lord. Kwenda kina na Mungu, jambo lina kina chake. Kuna mambo ambayo unaweza kuwa huko shallow. Kwa mfano ukisoma Isaya, oh, okay, Ezekiel 37, mtu wa scripture tunaweza kwenda wote kwa pamoja na kuombea neema ya Bwana uwe very fast, maana nitakuacha. Ezekiel 37, okay, Ezekiel 47, sio 37. Ezekiel 47, ukianza mstari wa kwanza, Biblia inasema Roho wa Bwana akamchukua Ezekieli akampeleka mpaka mahali fulani, na
The remnants ambao ndio sisi sasa tuliobakia tumeokoka kwenye siku za mwisho. Anasema wa nyumba ya Yuda watatia mizizi chini. Hiyo kutia mizizi chini maana yake ni kwenda kina, na anasema wakienda kina watazaa matunda juu. So matunda sio kwa ajili ya watu wanaoenda shallow, ambao wako juu juu, ambao hawataki kwenda kina kwenye mambo ya Mungu. Kuna mambo yani unaweza ukafunga hata siku 100, kama mfungo wako hautakupeleka kina, hautapata aina hiyo ya matokeo unayotaka. Na sikiliza, kwenye ufalme wa Mungu, Mungu hakupi tu kila kitu unachoomba. Ni kweli unaweza kuomba na Mungu akasikia na ukawa umeomba vizuri na umeomba kwa imani, lakini Mungu anaweza asikupe kila kitu unachotaka. Kuna wakati Mungu anakupa unachoweza kubeba. Anakupa ambacho uwezo wako umejengeka uweza kubeba hicho ambacho unakitaka. Kitabu cha Yohana 16 mstari wa 12, Yesu anasema ninayo mengi ya kuambia, lakini sasa hivi siwezi kwa sababu hamwezi kuyastahimili. Maana yake capacity yako ni ndogo, uwezo wako ni mdogo wa kubeba hicho ambacho unakitaka.
Yule mtoto ni kumuua hata kama unaweza kumpa. So kuna aina ya matokeo ambayo watu hawezi kuyapata mpaka wameingia kina fulani na Mungu. Nikuongezea andiko la mwisho wa Efeso sura ya 3 ule mstari wa 18, mstari wa 19 na wa 20. Uone ya kwamba mambo ya Mungu yana kina, yana urefu, yana upana, yana kimo. Waefeso 3 mstari wa 18, mambo ya Mungu anasema ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kimo. Maana yake mambo ya Mungu yana upana, mambo ya Mungu yana urefu, mambo ya Mungu yana kimo, lakini pia mambo ya Mungu yana kina. Mstari wa 19 anasema, mstari wa 19 anasema na kuujua upendo wake Kristo upitao, anasema upitao ufahamu kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika katika utimilifu wote wa Mungu. Kwa hiyo watakaotimilika katika utimilifu wote wa Mungu ni watu ambao wataendea mambo ya Mungu katika upana wake, wataendea mambo ya Mungu katika kina chake, wataendea mambo ya Mungu katika kina chake, kimo chake, kina chake, upana wake, urefu wake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Sasa leo nitakufundisha njia moja kubwa ya kwenda kina na Mungu. Alafu siku nyingine Mungu akitubariki muda tutajifunza pia njia nyingine. Leo nitakufundisha kwenda kina na Mungu kwa njia ya neno la Mungu. Going deeper with God through his word. Kwenda kina na Mungu kwa njia ya neno la Mungu. Kwa sababu hata ukisikia mtu ameenda kina, kuna njia za kwenda kina. Na kuna vitu ambavyo ukivipata hivyo ndio unaweza kuvitumia kwenda kina. Samueli wa kwanza sura ile ya 3 ule mstari. Na nizungumze kidogo kuhusu neno la Mungu, alafu kule mwishoni Roho Mtakatifu atatupa neema, tutaomba kidogo kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Samueli wa kwanza sura ya 3 ule mstari wa 20, anza mstari wa 19. Tuanze Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa 19, tutaenda mpaka mstari wa 21. Utaona jambo la ajabu pale kwa habari ya neno la Mungu. Anasema Samueli akakuwa naye Bwana alikuwa pamoja naye. Anasema wala hakuliacha neno lake lolote lianguke chini. Manake Mungu hakuyaacha maneno ya Samueli yaanguke chini. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba Samueli alikuwa akisema lolote, Mungu analifanyia kazi. Na kuombea ukue katika Kristo kwa kiwango ambacho ukifikia mahali una uwezo wa kuongea na Mungu asiache maneno yake yaanguke chini. Na hii remu inaanza na wewe kujitambua wewe ni nani. Ukishaanza kujitambua kwamba wewe ni kuhani na mfalme katika ufalme wa Mungu, Biblia inasema mahali ipo neno la mfalme, mahali hapo kuna nguvu. Mfalme akiongea ni sheria imepita. Maneno ya mfalme sio ya kawaida, yana nguvu. Biblia inasema where the word of the king is there is power. Angalia hapa, anasema Samueli akakuwa naye Bwana alikuwa pamoja naye, wala hakuliacha neno lake lolote lianguke chini. Maana yake alikuwa akiongea, Mungu anafanya. Twende mstari wa pili wa 20. Na Waisraeli wote toka Dani mpaka Beersheba, anasema walitambua ya kwamba huyo Samueli amewekwa kuwa nabii wa Bwana. Kuwa nabii maana yake ni kuwa mtu ambaye unakuwa ni kama kinywa cha Bwana. Kuwa nabii wa Bwana kwa wakati huo ilikuwa ni kwamba wewe ni kinywa cha Bwana. Watu wakikusikia wewe wanamsikia Mungu. So tuendelee mstari wa 21. Anasema naye Bwana akaonekana tena huko Shilo. Kamata hii vizuri. Anasema naye Bwana akaonekana tena huko Shilo, kwa kuwa Bwana akajifunua kwa Samueli huko Shilo. Mwanzoni anasema Mungu alionekana huko Shilo. Maana yake tuseme labda Mungu alionekana huko Muhimbili. Na huko Muhimbili tunapoambia Mungu alionekana, Mungu hakuonekana kwa kila mtu. Yaani ungeenda Shilo uulize, jamani hapa Mungu alionekana? Watu wakwambia hamna, mbona Mungu hatukumuona hapa? Ila Biblia inasema Mungu alionekana kwa mtu mmoja huko Shilo. Anasema kwa kuwa Bwana akajifunua kwa Samueli huko Shilo. Kwa tafsiri ni kwamba ukikutana na Samueli ni umekutana na ufunuo wa Mungu ambao aliupokea siku ambayo Mungu alijifunua kwake. Kwa tafsiri ile, kuna wakati mwingine Mungu anaweza kujifunua kwa mtu mmoja na akahesabu kwamba amejifunua kwenye taifa. Mungu alipojifunua kwa Musa, tafsiri yake ilikuwa ni kwamba Mungu amejifunua kwa wana wa Israeli. Ndio maana kusoma Kutoka sura ya 7 mstari wa kwanza, Mungu anamwambia Musa, nimekufanya kuwa kama Mungu kwa Farao. Kwa tafsiri ni kwamba atakayekutana na Musa atakutana na Mungu. Sasa turudi hapa. Anasema Bwana akajifunua kwa Musa huko Shilo. Alijifunua kwa njia gani? Anasemaje? Kwa neno la Bwana. Kama unaona kwa sauti hapo, tusome hicho kipengele hapa. Anasemaje? Kwa neno la Bwana. Maana yake ni hivi. Ukiliona neno la Mungu umemwona Mungu. Very simple. Sasa unaweza kaandika jambo la kwanza kuhusu neno la Mungu ni kwamba neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Kwa tafsiri nyingine, an encounter with the word of God is an encounter with God. Kila unapata ufunuo kuhusu neno la Mungu au ufunuo katika neno la Mungu, maana yake ni umepata ufunuo kuhusu Mungu. Nitakuthibitia kwa maandiko. Tumeanza na ile andiko la kwanza.
Kumbe Samueli, ukiona Samueli anahubiri au anatoa unabii, anasema Bwana alinitokea. Usije ukafikiria kwamba ni ukuta ulipasuka alafu Samueli akaona picha ya kutisha kuhusu Mungu. Hamna. Na maana leo unaweza kuona mtu anasema kwenye mtandao anasema, nilivyokuwa ninamtafuta Mungu, Bwana akanitokea, na alivyonitokea akaniambia, mwanangu, nenda wapelekee watu wangu hili neno, nenda kawafungue, nenda ka. Sio kila anayesema Mungu alimtokea ni ukuta ulipasuka. Kuna mwingine ni neno la Bwana lilimjilia. Kwa tafsiri nyingine kwamba kujiliwa na neno ni kujiliwa na Mungu. Ni watu ambao wataanza kulichukulia neno la Mungu kwa uzito, ndio watu ambao Mungu ataanza kuwachukulia kwa uzito. Huwezi ukamtenganisha mtu na maneno yake. Maneno yako ni wewe na wewe ni maneno yako. Kwa tafsiri nyingine kwamba you cannot separate God with his word. Ngoja turudi hapa vizuri. Anasema kwa neno la Bwana, anasema nalo neno la Samueli likawajilia Israeli wote. Watu ambao wakiongea maneno yao yataendea dunia yote ni watu ambao wamekutana na Mungu kwanza. Na kwa tafsiri nyingine ni watu ambao wamekutana na neno la Mungu kwanza. Kwa hiyo neno la Mungu linaweza kufanya ukawa famous. Mimi ningekuwa nafanya vile ambavyo ningekuwa navifanya, sijui kama kuna mtu hapa angekuwa ananifahamu. Nilivyoanza kupata neno la Mungu, nikaanza kujifunza, nikaanza kukaa nalo, nikaanza kuwekeza kulijua. Kadri siku zilivyozidi kwenda na nilivyoanza kufundisha, ndio ambavyo na wewe leo umenifahamu na mwingine ndio unanifahamu leo sasa. Lakini unanifahamu kwa sababu ya neno la Bwana. Sio lazima wewe mhubiri wa Injili. Ila wewe kama daktari lazima ujione kwenye neno la Bwana. Neno la Mungu linasema nini kwa habari ya maisha yako? Ukiona hiyo picha ambayo Mungu ameweka kwenye neno lake kwa habari ya maisha yako, ndio siku ambayo dunia itaanza kukujua wewe. Ndio siku ambayo utaanza kuishi na sio tu kuwepo. Kuna watu wapo ila hawajaanza kuishi. You are just existing. So this ile andiko la kwanza. Andiko la pili, Yohana sura ya kwanza ule mstari wa kwanza hadi ule mstari wa tatu. Yohana sura ya kwanza ule mstari wa kwanza hadi ule mstari wa tatu. Going deeper with God through his word. Na hapa nakuthibitisha tena ya kwamba neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Tusome kwa sauti kama unaona. 1, 2, 3. Anasemaje? Hapo mwanzo kulikuwako neno. Oh, turudi tena, turudie tena. 1, 2, 3, anasemaje? Hapo mwanzo kulikuwako neno. Anasema hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa tafsiri nyingine kwamba Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Kama jana Mungu alikuwa ni neno, maana yake na leo Mungu ni neno, na kesho Mungu ataendelea kuwa neno. Kwa tafsiri nyingine kwamba ile andiko Yohana wakati anaongea hapa, moja ya ufunuo mkubwa ambao Yohana aliupata, Yohana alipata ufunuo ya kwamba Mungu ni neno na neno ni Mungu. Na hapo unaona anasema anaongea mambo mawili ya kwanza. Anaongea the nature of the word of God, ambayo neno la Mungu ni Mungu, hiyo hapo, naye neno alikuwa Mungu. Lakini cha pili anaongelea naye neno alikuwako kwa Mungu. Maana yake neno limekaa kwenye nafasi ya Mungu. Sasa sikiliza, hakuna kinachoweza kukaa kwenye nafasi ya Mungu na Mungu akakiangalia kama hicho kitu sio yeye. Mungu lazima hicho kitu akiondoe kama alivyomuondoa Shetani. Unakumbuka mawazo ya Shetani alikuwaje? Alisema nataka anasema mimi nitapanda juu kwenye mlima wa Mungu, nitakiweka kiti changu juu, sijui Shetani kuanza kukaa kwenye nafasi ya Mungu ndio kulifanya Shetani kule mbinguni malaika wenzake wakamshughulikia, wakamuondoa mbinguni, nafasi yake ikuwepo, wakamtupa duniani. Hakuna aliyewahi kujaribu kukalia nafasi ya Mungu na Mungu akamwacha. Sasa kama neno alikuwa kwa Mungu, maana yake ni kwamba alikuwa kwenye nafasi ya Mungu, alikuwa kwenye kiti cha Mungu na Mungu alimwacha. Na unaposema alikuwa, neno Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Maana yake hata leo neno amekaa kwenye kiti cha Mungu, amekaa kwenye nafasi ya Mungu. Sasa unaweza ukaandika haya maneno haraka haraka. Kila ambacho Mungu anaweza kufanya, neno lake pia linaweza kufanya. What God can do, also his word can do it. Chochote ambacho Mungu anaweza kufanya, neno lake linaweza kufanya. Alafu pia unaweza ukaongezea na haya ya kwamba kama kuna jambo Mungu hawezi kufanya, hilo jambo hata neno la Mungu haliwezi kufanya. Kwa mfano, Mungu hawezi kudanganya. Kuna mambo Mungu hawezi. Wewe unajua kwamba with God all things are possible. Mungu hawezi kusema uongo. Halo, Mungu anaweza kusema uongo? Anasema Mungu sio mtu adanganye, wala sio mwanadamu hata aseme uongo.
Je, akisema hatatimiza? Unaona hapa anasema, niwekee hiyo Hesabu 23 mstari wa 19. Niwekee hiyo. Kuna kitu kimenibamba hapo kidogo, nataka nikiunganishe na hapa. Yaani uone ya kwamba tabia ambayo Mungu anayo ndio neno lake anayo. Chochote ambacho Mungu hawezi kufanya na neno lake haliwezi kufanya. Kama Mungu hawezi kusema uongo na neno lake pia haliwezi kusema uongo. Rudi hapa. Anasema Mungu sio mtu aseme uongo. Na kuna wakati mwanadamu anaweza kawa hajania kusema uongo. Mfano mtu anaweza kukwambia, mimi bwana nitajitahidi ada yako ya chuo kuanzia unapoanza mwaka wa kwanza mpaka unapomaliza nitakulipia yote. So mwaka wa kwanza akafanikiwa kulipia vizuri. Mwaka wa pili hata yeye mambo yake yakaenda vibaya. So anakuwa mwaka wa pili akashindwa kulipia kwa sababu biashara alikuwa anategemea au kazi alikuwa anategemea au chanzo cha mapato alichokuwa anakitegemea kimeenda vibaya. Hawezi kukusaidia. Huyo mtu sasa, kwa mujibu wa neno la Mungu, huyo mtu amesema uongo, hata kama mazingira yanaweza kumtetea kwamba ni mazingira yamesababisha hivyo. Sasa Mungu ni kwamba anachokuambia hata mazingira yakibadilika bado Mungu anaweza kukifanya. Ndio unaona Mungu anamwambia Ibrahim, nitakupa mtoto. Yeye pamoja na Sara. Sara anafikisha miaka 89. Nyie ni madaktari hapa. Miaka 89 huyu mtu menopause ilishafika. Miaka 89. Bila sema hali ya tumbo la Sara ilikuwa ni kama hali ya tumbo la mtu aliyekufa. Maana yake tumbo la Sara lilikuwa lisupport life. Haliwezi kusupport uzima. Lakini bado Mungu alichokisema lazima kitimie. Na mimi ndio maana namuamini Mungu ya kwamba chochote ambacho hata Mungu aliyekuambia kwenye maono, kwenye ndoto, au Mungu aliyekutamkia kwa kinywa cha mtumishi wake kama unabii, hicho kitu kitatimia juu yako kwa jina la Yesu. Na kitatimia juu yako kwa jina la Yesu. So anasema Mungu sio mtu aseme uongo. Alafu anasemaje? Wala si mwanadamu ajute. Ndio kwamba mtu anasema nilikwambiaga nitakusaidia, ila sasa biashara zangu zilienda vibaya. Hiyo ndio kujuta kwenyewe sasa. Kwamba Mungu sio mwanadamu hata ajute. Alafu angalia anasemaje? Iwapo amesema, anaunganisha tabia ya Mungu pamoja na neno lake. Anasema iwapo amesema hata litenda, iwapo amenena hata litimiza. Kumbe ni kwamba tabia ambayo Mungu ana, kama Mungu sio mtu na neno la Mungu sio mtu. Ukisikia Waswahili wanasema Mungu sio Asumani na neno lake pia sio Asumani. Na kuchanganya, unanielewa? Okay. Rudi pale kwenye Yohana sura ya kwanza sasa mstari wa kwanza. Kwa namba 1 nimekuambia chochote ambacho Mungu anaweza kufanya. Okay, niambieni nini ambacho wewe unajua Mungu anaweza kufanya? Nikuthibitishe kwa maandiko ya kwamba na neno lake anaweza kufanya. Niambie chochote. Eh? Kufanyeje? Uponyaji. Yes. Uponyaji Mungu anaweza kuponya. Zaburi 107 mstari wa 20 anasema ulituma neno lake linawaponya na kuwatoa watu katika maangamizi yao. Wewe niambie chochote ambacho unaonaga Mungu anaweza kufanya, nitakuonyesha na mimi ya kwamba neno lake pia linaweza kufanya. Zaburi 107 mstari wa 20. Weka hapa wasije wakasema wasomi hao wasije wakanitumba, baadaye wakasema pastor alikuwa anataja maandiko mengi anatu overdose. Mengine hatuna uhakika kama ilikuwa ni kweli. Kizazi hiki ni watu wanaotaka kuona ishara. Nakumbuka hata Yesu alimfuata akamwambia tunataka tuone ishara. Kizazi hiki kinataka kuona. Ndio maana Yesu akasema wale waaminio ishara hizi zitafuatana nao. Kwa sababu ni kizazi ambacho kinataka ishara. Kuna namna utawaambia tu watu wakishawishi hivi. Tena especially sisi Gen Z. Nikaona Gen Z mmoja anamchallenge mchungaji wake, anamwambia mchungaji, kama pete ni ishara ya agano la ndoa, je wasio na vidole Nyie Gen Z nyie mnataka tuache hii kazi eh? Gen Z hauwaongozi kwa hisia. Zamani wale wazee wetu ni kwamba hata mtu akiwa anahubiri kitu ambacho hata yaelewa anachohubiri, ila tu unasikia hey, wakianza hey, naona kabisa. Wa pili, Warumi 10 mstari wa pili. Warumi 10 mstari wa pili. Yesu akasema sijaona imani kubwa namna hii katika yote. Na Biblia inasema saa ile Yesu alipotamka neno yule mtu alipona. Warumi 10 mstari wa pili. Anasema kwa maana ashuhudia kwamba wana juhudi nyingi kwa ajili ya Mungu lakini si katika maarifa. Kwa hiyo juhudi yote ambayo unaifanya kwa ajili ya Mungu isipojengwa juu ya msingi unaitwa maarifa, hiyo juhudi haizai matokeo. Utafanya kazi ya kuchosha kama Petro. Petro ni mpaka alipopata neno ndo alipata samaki. Wasio na neno, anayejenga maombi yake juu ya msingi wa hisia na sio neno. Hata kama utaomba kwa hisia, akisha hisia zako zinachochewa na neno. Kama unachojenga hakiko juu ya neno, hicho kitu it's a matter of time. Akiwezi kuanza kustand the test of time. Biblia inasema mtu anayesikia maneno yangu na kuyafanya, mtu huyo amefananishwa na mtu anayejenga nyumba yake juu ya mwamba, ambaye mvua zitanyesha, mafuriko yatakuja, pepo zitavuma, hataondoshwa hapo alipo. Kwa nini? Kwa sababu amesikia neno, amejenga kwa neno.
Usijenge maisha yako juu ya hisia, brother. Ni kweli naamini kabisa elimu ni kitu kizuri, lakini usiweke imani yako juu ya elimu kwanza. Build your faith from the word of God. Alafu na elimu yako ilale juu ya neno. Alafu tuone kama ukimaliza hapo utakosa kazi. Mimi nawaambiaga watu my case is different. Sio kiburi. Unajua kuna vitu vingine tunakuwa tunaongea sisi kama wahubiri, watu wanaona ni kiburi. Okay, ngoja niwaulize madaktari. Mimi nikisema mimi ni mwanaume ni kiburi? Sasa kwa nini nikiongea neno ambalo linaniita mimi, kwa nini muone ni kiburi? Sema kajamaa kana kiburi, alivyoanza tu kuongea niliona anaongea vizuri, ila hapa sasa hivi alipofikia hapa hiki ni kiburi hiki. Nikisema mimi ni mwanaume ni kiburi? Nikisema mimi ni mweusi ni kiburi? Kwa hiyo kusema vile ambavyo neno la Mungu linasema juu ya maisha yako sio kiburi, ni ishara ya kwamba unajijua ni nani. Yohana sura ya kwanza ule mstari wa pili sasa. Tuendelee mstari wa pili. Mstari wa kwanza alisema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno okay. Ile hapo mwanzo kulikuwako neno tunaiunganisha na Mwanzo 1:1. Hapo mwanzo anasema hapo mwanzo Mungu. Unaona ile hapo mwanzo Mungu. Lakini Yohana anatuambia hapo mwanzo kulikuwako neno. Kule Mwanzo 1:1 anatuambia hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Sikiliza, hapo mwanzo Mungu. Maana yake ni kwamba Yohana anavyotuambia hapo mwanzo kulikuwako neno, kwa tafsiri ni kwamba Yohana anajaribu kutuambia aliyesema kule mwanzo, hapo mwanzo alikuwapo Mungu, hakuwa Mungu, alikuwa neno. Mstari wa pili, nenda mstari wa pili. Anasema huyu Mungu alikuwako kwa Mungu. Anarudia tena kwamba alikuwa amekaa kwenye nafasi ya Mungu. Alafu nenda mstari wa tatu. Anasema vyote vilifanyika kwa huyo. Alafu wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Maana yake ni kwamba Mungu hafanyi chochote bila neno lake. Au kwa tafsiri nyingine kwamba Mungu hana cha kufanya kama hakuna neno. Ndio maana unaona Roho wa Bwana alikuwepo. Roho Mtakatifu anamwakilisha Mungu. Mwanzo 1 mstari wa pili, Roho wa Bwana alikuwa ametanda juu ya uso wa maji. Lakini giza liko vile vile, ukiwa uko vile vile, utupu upo vile vile. Mstari wa tatu ndio nasikia Mungu akasema. Alivyosema ikafanyaje? Sasa ngoja nikuelezee. Mungu kama baba kazi yake ni kama mtawala na msimamizi wa vitu vyote. Mungu kama neno kazi yake ni kuamrisha na kusema vile ambavyo viko kwenye moyo wa Mungu kama baba. Alafu Mungu kama Roho Mtakatifu kazi yake ni kutekeleza kile ambacho Mungu kama neno amekisema. Si nikuthibitishe kimaandiko? Isaya 34 mstari wa 16. Roho Mtakatifu kazi yake kubwa ni kutendea kazi kile ambacho Mungu anasema. Isaya 34 mstari wa 16. Isaya 34 mstari wa 16. Anasema tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome, hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo, hapana mmoja atakayemkosa mwenzake. Okay, tumalizia maandiko ya mwisho anasemaje? Kwa maana kinywa changu kimeamuru. Maana yake neno la Mungu walinaamuru. Alafu anasemaje? Na roho yake imewakusanya. Maana yake roho wa Mungu amehusika kufanya kile ambacho Mungu ameamuru. Kwa hiyo hata kwenye ibada Roho Mtakatifu akishuka akawa mwingi, mkapata nguvu mpaka mkaanguka chini ya viti. Kama hakutakuwa kuna neno linaachiliwa huo wakati, au wewe unaliachilia neno la Mungu huo wakati, ujue uwepo wa Mungu ulioshuka hapo hauna faida yoyote. Kuna faida gani leo umekutana na Yesu, alafu umekutana naye tu ukamuona, alafu akanyamaza kimya akaondoka? Nielezeni. Kuna faida gani? Unaweza kuwa una shida nyingi, ila leo ukutana na rais wa nchi akakuona tu akasmile, alafu akaondoka. Hata ungepiga picha utume mtandaoni ulikutana na rais, ni kweli umekutana naye, hatukatai, ila matatizo yako yako pale. Ni mpaka rais amesema neno, hasema huyu kijana patieni kazi. Utashangaa tu watu wanaanza kujitafuta, kitengo gani, kitengo gani mheshimiwa? Ndio hiyo, hata malaika wa Mungu angekuwa wengi hapa kwenye ibada. Malaika wa Mungu moja pia kazi wanafanya ni kutendea kazi neno la Mungu. Zaburi 103, Zaburi 103 nadhani na yenyewe ni mstari wa 20. Zaburi 103 nadhani na yenyewe ni mstari wa 20. Anasema malaika wa Mungu ni hodari katika kutendea kazi neno la Mungu. Na ndio maana wakati mwingine kila Mungu anapoenda lazima malaika wake waende. Kwa sababu malaika ni kama watumishi. They are there. Wapo pale kwa ajili ya kusikia nini. Okay, hii hapa anasema hivi. Muhimidini Bwana enyi malaika zake, ninyi mlio hodari, mtendao neno lake, mkiisikiliza sauti ya neno lake.
Maana yake malaika huwa kila Mungu atakapoenda. Ndio maana kama Mungu yuko kwenye ibada, amini pia malaika wa Mungu wapo kwenye ibada. Hujawaona, mambo yetu hayaendi kwa kuona, yanaenda kwa kuamini kwanza. Na imani ndio inafanya tuvione visivyoonekana na vionekane kwa macho katika jina la Yesu. So nani nikwambia hata hapa wako malaika wa Bwana. Mimi kuna wakati natoka nyumbani napanda hata bajaji. Napanda labda pikipiki au nini. Wakati mwingine kama kuna tukio bali litanitokea, shetani anapaswa kujua pia kwenye ile bajaji, kwenye ile bodaboda, kwenye ile gari, kwenye ile ndege, I am not there myself. Yaani hata kama mimi ndo naendesha au naendeshwa, niko na wingu kubwa la mashahidi ambao ni malaika wa Bwana wananizingira. Ndio ufahamu aliokuwa nao Elisha. Wanavamiwa tu, Elisha haogopi ogopi. Anaambia kijana wake tulia, hujui kitu. Anaambia walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao. Akamwombea kijana afunguliwe macho. Ndio maana muujiza mkubwa Mungu anaweza kufanyia kwenye maisha yako ni kufungua macho yako. Paulo anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru mpate kujua. That is the very greatest miracle. Mungu akufungue macho uone. Ukiona maisha yako yamebadilika. Maisha yako yamebadilika. So nirudishe pale kwenye Yohana sura ya kwanza. Shughuli ya maji. Nirudishe pale kwenye Yohana sura ya kwanza ule mstari wa 3. Pale anasema vyote vilifanyika kwa huyo. Kwa hiyo kwa tafsiri nyingine ni kwamba chochote unachoona kimefanyika popote, kama hicho kitu kimefanywa na Mungu, ujue neno la Mungu lilitangulia kwanza. Na ndio maana ni kawaida ya Mungu kuongea kwanza kabla hajafanya. Biblia inasema Mungu huyasema yasiyokuwapo kana kwamba yamekuwapo. Mungu hafanyi chochote. Hata anapokuja kwako anasema analiangalia kwanza neno lake ili apate kufanyeje? Maana yake hana cha kutimiza kwenye maisha yako kama hajaliona neno kwanza. Unaomba Mungu akufaulishe kwenye mitihani, unasimamia neno gani? Hata unaishi kwanza ya kwamba unataka Mungu tu unasimamia neno gani? Unataka Mungu akufanye kuwa mtu mkuu kwenye kizazi chako. Shida sio shauku yako. Shauku yako ni nzuri, ila isipoambatana neno. Mungu ni Mungu mwenye huruma. Unavyolia kwenye chumba cha maombi, ni Mungu mwenye huruma, atasikia huruma, ila ili ainuke akufanyie kitu lazima aone neno. Sio huruma, sio huruma. Kwa hiyo number 1, neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Lakini kingine unaweza kuandika, kila tabia alionayo Mungu ndiyo tabia ambayo pia neno lake linayo. Kila tabia alionayo Mungu ndio tabia pia ambayo neno lake linayo. Okay. Tabia ya kwanza nikuelezee sasa baadhi ya tabia za Mungu au asili za Mungu au ndivyo Mungu alivyo. Number 1, Mungu ni nuru. God is light. Na unaposema Mungu ni nuru, maana yake popote ambapo Mungu anakuwepo unapaswa kujua kwamba nuru ipo. Maana yake giza haliwezi ka exist. Nina kiu nawe. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 5. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 5. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza, anasema sura ya kwanza mstari wa 5, sura ya kwanza, mmeenda sura ya 5. Sura ya kwanza mstari wa 5. Pale anasema Mungu ni nuru na ndani yake hakuna giza lolote. Anasema na hii ndio habari tuliosikia kwake na kuhubiri kwenu ya kwamba Mungu ni nini? Soma kwa sauti, Mungu ni nini? Sema kwa sauti tena, Mungu ni nini? Kuna tofauti ya kutoa nuru na kuwa nuru. Kuwa nuru maana yake kutoa nuru, unaweza kuwa unatoa nuru na kuna muda haipo. Okay. Mnaona ukuta wenu hapa eh? Huu ukuta tuashumu hii ni rangi nyeupe sasa. Huu ukuta umepakwa rangi nyeupe ila sio mweupe. Kwa sababu tukikangua kangua hapo baada ya muda tunakutana na kitu kingine. Ni kweli sio kweli? Huu ukuta unaweza kuwa umepakwa rangi nyeusi ila ukuta hauwezi kuwa kama mkaa. Mkaa sio kwamba umepakwa rangi, mkaa ni mweusi. Piga piga, vunja vunja, fanya unachoweza kufanya na mkaa. Mkaa ni mweusi. Labda utafute namna ya kubadilisha rangi. Lakini the nature ya mkaa ni nini? Mweusi. So anaposema Mungu ni nuru, sio kwamba Mungu anatoa nuru kwanza. Anatoa nuru kwa sababu yeye ni nuru.
Kwa hiyo hakuna siku utakao ukute giza lolote ndani ya Mungu. Na ndio maana hapa anasema wala giza lolote hamna ndani yake. Anaposema giza, number 1, anaongelea dhambi, sin. Namba 2, anaposema giza anaongelea ujinga. Ujinga ni giza. Waswahili wakasema usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Kutokujua ni giza. Na ndio maana nguvu za giza zinaweza kumuonea yoyote asiyejua. Niwekee ile andiko Mithali 21 mstari wa 16. Yaani kutokujua, asiyejua huyo mtu yuko kwenye giza. Mithali 21 mstari wa 16. Mstari wa 16. Anasema hivi, mtu aikosae njia ya busara atakaa katika mkutano wao waliokufa. Nitafsiri tafsiri yote ya Kiingereza ulionayo. Mtu anayekosa njia ya busara maana yake ni mtu asiyejua. Bila sema atakaa katika mkutano wao waliokufa. Kwa hiyo kwa tafsiri nyingine ni kwamba kuna mtu anazungukwa na roho za mauti kwa sababu the man is ignorant. Unaenda tu kwenye maombi unasema jamani ombeni roho za mauti, haziondoki nyingine kwa kuombewa, zinaondoka kwa kujua. Kuna kitu okay, hiyo taa tulivyoiwasha hapo, giza limeendelea kukaa hapa. Tukiizima hapo giza linakuja automatically. Maana yake the appearance of light, Hapo hapo inafanya disappearance of darkness. Ni automatic. You don't beg. Kuna wakati ukijua nguvu za giza usiombi tena, zinalazimika kukimbia. Sababu inasema nuru yang'aa gizani wala giza halikuiweza. Vita kati ya giza na nuru, hiyo vita ilishaamuliwa. Giza halitawahi kuweza. So namba 2, Mungu amesema kwamba hakuna giza lolote ndani yake. Namba 2, maana yake ni kwamba hakuna Mungu, hakuna ujinga ndani yake. Yeye anajua. Lakini cha tatu anaposema hakuna giza lolote ndani yake, anamaanisha nguvu za giza na utendaji kazi wa nguvu za giza. Nguvu za giza na utendaji kazi wa nguvu za giza. Yaani kwa tafsiri nyingine kwamba ndani ya Mungu hautakuta laana. Laana ni mojawapo ya utendaji kazi wa nguvu za giza. Ndani ya Mungu hautakuta mikosi. Ndani ya Mungu hautakuta magonjwa. Ndani ya Mungu hautakuta umaskini. Ndani ya Mungu hautakuta chochote ambacho ni kazi ya ufalme wa giza. Hauwezi kukuta ndani ya Mungu. Na ndio maana Mungu anasema kila kinachoshuka kutoka kwa Baba wa mianga huwa ni chema. Yakobo 1:17. Ulipata tafsiri yote ya Kiingereza kwenye ile andiko? Okay. Wametumia? Sijui, labda ujaribu kutuwekea. Nilipenda tafsiri moja ya Amplified au The Passion Translation. Anasema mtu asiyejua ni mtu ambaye anazungukwa na dark spirits. Unazungukwa na roho za giza. Ile Mithali 21:16. Sijui nitafute hapa. Si niwatafutie jamani. Si mnataka kwenda deep? Au hamtaki kwenda deep? Wasomi mnataka kwenda deep? Sisiki. Ameipata? Hii hapa. Okay. Hii anasema a man who wanders out of the way of understanding shall abide in the congregation of the spirits of the dead. Spirits of the dead maana yake ni roho za giza. Sasa maana yake nini? Hapo amesema shall abide. Sio kwamba atakuwa anapita. Hata ukimkuta mtu ambaye hajui anaomba asema najinasua kutoka kwenye mashimo ya kufa, najiondoa katika shimo la mauti. Akimaliza kuomba, kanuni ya neno inamwambia brother, ni kweli umeomba, lakini hapa ulipo hauchomoki kwa prayer. Unachomoka kwa kujua. Kwa hiyo kukaa pia na mtu ambaye hataki kusoma Biblia ni hatari sana, kwa sababu huyo mtu he is abiding under the congregation of the dead. Nipe tafsiri nyingine, au kuna mwenye tafsiri nyingine ya Biblia anisomee hapa? Okay, ngoja nikusomee hii hapa.
My God, my Lord. Kama unalipenda neno la Yesu, usipige makofi mengi. Mithali 21 ule mstari wa 16. Okay. Hii ni NIV. NIV anasema hivi, whoever strays from the path of prudence comes to rest in the company of the dead.
Lijamaa linakuwa limepumzika mahali walipo. Hii tafsiri nyingine.
The Passion Translation. Yeah, hii imekaa vizuri. The Passion Translation anasema hivi: when you forsake the way of wisdom, you will wander in the realm of dark spirits. Kwa hiyo kuna watu nguvu za giza zinafanya kazi kwenye maisha yao, sio kwa sababu hawaombi, sio kwa sababu hawatoi sadaka, ni kwa sababu kuna kitu hawajui. Isaya 14 mstari, okay, Isaya sura ya 5 mstari wa 13 na 14. Isaya sura ya 5 mstari wa 13 na 14. Ni kuonyesha hatari ya kutokujua. In fact hata ukitaka kuonyesha tu kwamba hutaki maarifa, Mungu anakukataa. Anasema kwa kuwa umekataa maarifa na mimi nimekukataa usiwe kuhani wangu. Kwa hiyo Mungu hana biashara ya kufanya na Mkristo ambaye ameokoka na hataki kupata maarifa. Mungu anakukataa. Kwenye afya Mungu anakukataa. Kwenye uchumi Mungu anakukataa. Mbinguni utaenda kwa sababu hata watoto wajinga, hata mtoto wako akiwa mjinga, hiyo haifanyi kwamba wewe usiwe mama yake. Kwa hiyo mbinguni utaenda, ila utaenda umechoka sana brother. Mungu anasemaje hapa? Kwa sababu hiyo watu wangu, hebu sema watu wangu. Ngeuke jirani yako mwambie wewe ni mtu wa Mungu je? Muulize na mwingine mwambie hivi wewe ni mtu wa Mungu? Mwambie mbona kama unasikia unajiita mtu wa Mungu wewe? Unajiita man of God, umejiandika kule Instagram monk. Maana yake man of God. Na mwingine amejiandika the daughter of the king, the last born of Jesus. Kwanza wewe sio the last born. Mpaka sasa hivi tunavyoongea kuna watu wanaokoka huko. Kwa hiyo you are not the last born. Hiyo ni kauli ya kutokutaka kuwajibika. Wasiotaka majukumu ndio wanatumia kauli ya I'm the last born. Mbinguni wanatarajia wewe hapo ulipo uwe unazaa matunda. Maana yake wanatarajia wewe umeshakuwa machwani. Kuna mtu anayezaa ambaye ni mtoto. Ni kauli za watu wasiotaka kuzaa. Geuka jirani yako mwambie acha haya mambo brother. Na kama ni mwanamke mwambie acha haya mambo sister. Mwambie unataka kukwepa wajibu hapa. Yaani watu hivi ndio unajua ukiwa last born, maana yake ni kwamba hata adui akikugusa kidogo, watoto mara nyingi, ndio maana hata mtu ambaye ni mtoto katika ufalme wa Mungu, watoto reaction yao ni hisia na kulia. Akiguswa tu kidogo mtoto anaanza kulia. Mimi brother, touch me, I will show you that I have God in me, And I am in God. Niko ndani yake na yeye yuko ndani yangu. Mimi sio unanipiga savu hili na kugeuzia na hili. Utanitoa meno wewe. Ukinitoa meno mimi nakulaje sasa? Mimi ni kama Petro, ninapanga mbili. Ukija kwa upande huu, ukija kwa upande huu. Usilete mchezo hapa. Mwambie jirani yako usilete mchezo hapa. Mwambie kudekadeka. Mwambie kudekadeka. Kakifunga masaa 12, ikifika saa 6 mchana kanalegea mpaka kucha. Yaani kanakuwa rojo rojo na kila nikutana naye, leo nimefunga, leo nimefunga. Ikifika saa 9 ni kama yuko mahututi, mahututi kweli kweli. Safari ya kutoka hosteli hapo kuja hapa akiwa amefunga ni masaa 2, anajivuta kama ameparalyze. Halafu kakikaa kanaambia God, why me? Why you? Wewe hujui why you. Kwa huo uvivu ukupaswa uulize why you, ulipaswa uongee na huo uvivu. And why always me? It is always you because you don't want to be responsible. Angalia hapa anasema kwa hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka. Ni watu wa nani hao? Ni watu wa nani hao? Kwa hiyo kuna wakati hata Mungu hawezi kukutetea kama wewe ni mjinga. Anakuacha. Ni wa kwake lakini anakuacha. Kwa hiyo kwa tafsiri nyingine Mungu hatetei wajinga. Umenunua Biblia, ulichoona unaweza kufanya ni kuweka Biblia chini ya mto huo unalala ili usiote ndoto mbaya. Wewe uliambiwa Biblia ni ya kuweka chini ya mto ili usiote ndoto mbaya. Na hiyo kwamba unaota ndoto mbaya haiondoki kwa kuweka kichwa chini ya Biblia. Inaondoka kwa kuweka Biblia ndani ya kichwa chako na ndani ya moyo wako. Bila hivyo, hata ungelala na shuka limeandikwa maandiko. Ngoja kwanza usipige makofi. Ngoja kwanza.
Hata ukilala shuka limeandikwa maandiko yote. Biblia inasema kama haujui, you are dwelling in the congregation of dark spirits. Kwa hiyo ukilala ni kama umelala Mikumi, anaanza kukimbiza kiboko, anakuja mbuni, na kila je kuona mbuni, unakimbizwa na kila kitu. Unalala mpaka wanakuja wanakunyoa usiku. Wewe vipi wewe? Ulilala saluni au ulilala nyumbani kwako? Unajua hapa tuna akina Samsoni wengi wananyolewa hapa mpaka leo. Alafu mkiwa mnasoma habari za Samsoni mnaona kama Samsoni ni mtu fulani hivi alikuwa lezi lezi. Hakuwa lezi lezi wewe. Ila tu kuna wakati ulitokea Samsoni, kuna namna tu nguvu za giza zili. Okay. Watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa. Anasema watu wao wenye cheo wanaona njaa na wengi wao wanaona kiu sana. Maana watu wenye cheo maana ni watu ambao tulitegemea kwa sababu ya nafasi zao waweze kupata hata yale mahitaji tu ya kawaida, lakini hawezi kupata hata yale mahitaji tu ya kawaida kwa sababu ni mdodo, embe limeangukia kwenye mparachichi. Yaani amepata cheo lakini kichwa akistahili kukaa hapo. Nenda mstari wa 15, angalia sasa mstari wa 14, wa 14. Hii ndio hatari sana. Naomba mnisomee kwa sauti 1 2 3 twende. Kwa hiyo, yani ukiona kwa hiyo ujue kuna mahali mtu ametokea. Kwa hiyo ametokea kwenye mstari wa 13 kwa sababu ya kukosa maarifa. Kwa kuzimu kumeongeza tamaa yake. Yaani maana yake kuzimu akikuangalia kadri unavyozidi kuwa mjinga. Kuna mwingine wakimwangalia wanaona hii ni kama nyama tu ya ng'ombe. Kuna mwingine akipita wanaona kitimoto hiki hapa. Hiki kitimoto hiki hapa na kimekaangwa vizuri kwa ujinga wake. Kwa hiyo kwa tafsiri nyingine kwamba kuna watu hatutamaniki na nguvu za giza. Kama mimi unaniona hapa, sitamaniki na nguvu za giza. Hata haya ninayokuambia yote hakuna mahali nasoma. Nimefunika notebook yangu na simu yangu hii hapa. Yanatoka ndani yangu kwa sababu nayajua. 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 Na sio kiburi, nayajua. Yeah? Tena basi ili ngoja niviweke hapa ili sio kasema kwamba usio kasema kwamba natania, lakini nikumbushe tu muda, sawa? Nipe kitambaa tu hiki. Nikumbushe tu muda. Bwana Yesu asifiwe sana. So number 1, nimekwambia mtu asiyejua, bila sema kuzimu kunaongeza tamaa yake juu yake. Alafu kumefunua kinywa chake bila kiasi. Yaani maana yake ni kwamba wanatafuta namna ya kukumeza kwa njia yoyote. Wakiona wakumeze kwa njia ya zinaa, shangaa tu, yani ulikuwaga church girl, ila tu imetokea hiyo siku, sijui ilikuwaje hiyo siku. Umejikuta huko nyumbani kwa huyo church boy ana jina la mtumishi wa Mungu lakini sio mtumishi wa Mungu. Anaitwa Joshua. Wenzake yeye anakusimamisha wewe masomo. Wewe unaona ni akili timamu hizi za Joshua. Kuzimu kumefunua kinywa chake bila kiasi. Alafu angalia utukufu wa watu unaanza kumezwa. Hata walio wengi wanaanza kumezwa. Na kila ambacho walikuwa wanaweza kufanya, bila sema ushuka na kuingia humo. Kwa hiyo kuna utukufu wa watu umemezwa kwa sababu ya ujinga wao. So mkute huyu mtu kwenye ibada amepewa kitambaa na mafuta ya upako atumie, hayamsaidii. Kwa sababu kilichoondoka hakijaondoka, shetani amekichukua kihalali kwa sababu hana maarifa. Na sio tu hata issue ya kukaa na Yesu. Wanafunzi wa Yesu walikaa na Yesu siku moja, wanashindana kesi fulani ya pepo, wakasema Yesu tumeshindwa, tusaidie hapa, tunatakiwa kufanyeje hapa? Mbona kama kuna kitu hatujui? Kwa hiyo issue hata kuwa na Yesu tu haitoshi. Lazima ujue sana. Ndio maana Biblia inasema mjue sana Mungu, jua sana. Sema sana. Jambo la kwanza nimekwambia tabia ya Mungu, Mungu ni nuru. Okay, na neno lake pia ni nuru. Neno lake ni nuru. Yohana sura ya kwanza ule mstari wa 4 na wa 5. Yohana sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5. Mstari wa 3 tulisema, mstari wa pili tulisema. Okay, mstari wa kwanza tulisema naye neno alikuwa Mungu. Maana yake neno ni Mungu. Mstari wa 4 anasema ndani ya neno kulikuwamo uzima. Kwa hiyo uzima unaotafuta kwenye neno lote la maisha yako upo ndani ya neno. Alafu anasemaje? Na ule uzima ulikuwako nuru ya watu. Kwa hiyo nuru yako ipo kwenye neno. Sasa nikuulize. Natoa tu mfano. Wachawi wameiba nyota yako au nuru yako.
Ukirudi kwenye neno unaweza kuipata. Si hapa anasema na ule uzima ulikuwamo nini? Ule uzima ulikuwamo nini? Kwa hiyo neno la Mungu ni nuru. Haya, mahali pengine anazungumza Zaburi 119 mstari wa 15, mstari wa 105, Zaburi 119 mstari wa 105, Daudi anasema neno lako ni taa, alafu na mwanga wa njia yangu, ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Maana yake nini? Niweke Zaburi hiyo 119 mstari wa 105. Na Bwana anasema neno lako ni taa. Taa maana yake ni kizalisha mwanga. Kwa hiyo neno la Mungu ni kizalisha mwanga, sio tu nuru, ni kizalisha nuru. Ndio maana ya taa. Ni kizalisha nuru. Kwa hiyo mahali popote linapopatikana linaweza kuzalisha nuru hata kama ni katikati ya giza. Alafu anasemaje pia? Anasema ni taa ya miguu yangu na mwanga. Kwa hiyo ni wewe uamue. Umepoteza nuru, unahitaji neno kama taa ili likija lizalishe nuru yako. Unayo nuru ila unataka kuongeza ukubwa wa nuru yako, unalihitaji neno kama mwanga. So linapokuja nuru yako inazidi kuwa kubwa. Ni kweli sio kweli? Kuna tofauti ya mwanga wa jua na hii taa hapa. Ndio. Hii mwanga wake ni mdogo, hata ukitoka tu nje ya chuo hapo hauoni mwanga wake. Kwa hiyo anayejaa neno sana ni anayejaa nuru sana. Kuna watu they are full of light kwa sababu they are full of the word of God. Shetani level juu, andika hii. Level ya juu kabisa ya kumshinda shetani ni level ya kujaa neno. Shetani anamwendea Yesu, anamwambia geuza mawe yawe mkate. Yesu alikuwa akemei, wewe leo ndio unakemea sana kuliko kujaa neno. Yesu hakukemea, hakumwambia shetani toka kwa jina langu Yesu. Unajua alimwambiaje? Imeandikwa. Mtu hataishi kwa mkate tu. Imeandikwa. Shetani akakimbia. Akarudi tena, anampa jaribu lingine. Yesu anamwambiaje tena? Imeandikwa. Ilikuwa ni imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Na shetani akashindwa. Kuna, nikuambie ukweli, kuna viwango rohoni ukifikia, shetani hata umkemee haondoki. Sijui kama utanielewa. Kuna kiwango rohoni ukifikia, shetani unayekutana naye sio wa kumkemea. Ni shetani ambaye unamshinda kwa neno. Nivunje vunje kidogo. Ufunuo 12 mstari wa 11. Hii ni namna ambavyo walimshinda shetani kule mbinguni. Anasema na wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno, kwa neno, kwa neno, kwa neno. Na hivyo ukisoma maandiko vizuri utagundua neno la Mungu linapoenda damu ya Yesu inaenda. Kwa sababu Biblia inasema kwenye Ufunuo 19 mstari wa 13, niweke Ufunuo 19 mstari wa 13. Hapa anasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Ufunuo 19 mstari wa 13 anasema naye amevikwa vazi anasemaje? Lililochoveshwa katika damu, na jina lake anaitwa nani? Neno la Mungu. Kwa hiyo unaposikia wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, maana yake ni kwamba walimshinda kwa neno. Kwa sababu neno kila anapoenda, neno, jambo la pili kuhusu neno, neno la Mungu ni roho, ni kiumbe, sio tu maandishi, sio tu maneno. Yesu anasema maneno haya ninayowaambia ni roho. The word of God is a spirit. Unaposema kwa kupigwa kwake nimepona, sio tu maneno yanakutoka, ni roho inaamka ndani yako. Anasema sitakuwa mkia, nitakuwa kichwa. Sitakuwa chini wala sitapatikana chini, nitaendelea kuwa juu. Ni roho unaisema, na hiyo roho ndio inayokuinua, inakuketisha hapo ambapo unasema. Ndio maana Mungu anasema neno lake linapiga sana mbio. Linapigaje sana mbio kama sio kiumbe? Niambieni sasa, linapigaje sana mbio kama okay, Biblia inasemaje? Hulituma neno lake. Unalitumaje neno kama neno sio kiumbe? Inawezekana ukatuma kitu ambacho basi wasomie, haya tuitume hii chuma, tuongee nayo kwa imani, tuongee nayo. Wewe chuma, tunakuagiza. Na wewe sema tunakuagiza. Sema kwa jina la Yesu. Wewe chuma, tunakuagiza. Tumwagizeje sasa? Haya, ongezeka urefu. Alafu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Haya, imeongezeka hiyo chuma. Okay, ili Mungu aliagize, ili uagize kitu chochote, lazima hicho kitu kiwe na uwezo wa kupokea maelekezo na kutekeleza maelekezo.
Kwa hiyo neno la Mungu ni kiumbe, kinaweza kuagizwa. Rudi pale kwenye Ufunuo 19 mstari wa 13. Pale anasema huyu neno amevaa na vazi. The word is very smart. Anavaa na vazi. Limechovywa katika damu. Maana yake neno linapoenda na damu ya Yesu pia inaenda. Ndio maana namna rahisi ya kutumia damu ya Yesu sio uende kule unapewa maji na nini na nini. Kaa na neno. Sidharau matumizi ya meza ya Bwana. Yesu alisema tufanye hivyo kwa ukumbusho wake. Asingesema hivyo neno lilikuwa linatutosha. Tunafanya ile kwa sababu amesema tufanye kwa ukumbusho wake. Asingesema hivyo neno lilikuwa linatosha. Kwa hiyo hapa anasema neno lililochoma na jina lake anaitwa. Ukisikia mtu anasema na jina lake anaitwa, hasemi jina lake lina, kwa sababu ni likitu. Hasemi neno ni likitu, anasema ana. Ukisema anaitwa maana yake ni mtu. Tunakwenda pamoja eh? Kwa hiyo unapozidi kujaa neno sana, unakuwa unazidi kujaa watu au mtu. Yaani kwa mfano, ngoja nikwambie mimi, kwa mfano mimi siwezi kuwa maskini, sio kwa sababu nina hela. Kuna kitu nimejua kwenye neno. Kwa hiyo kila andiko nalijua ni mtu ananipambania. Yaani nikimsema ni mtu nimemwachilia akanipambania hiyo siku mpaka arudi na kitu. Na neno la Mungu halijawahi kufeli. The word of God cannot fail. Halijawahi kushindwa. Eh? Biblia inasema lina nguvu. Kila ninapolituma lina nguvu dhidi ya nguvu za giza. Okay. Nikugonge sasa kipengele kingine. Mungu ni moto na neno lake pia ni moto. Kwa hiyo aliyejaa amejaa moto wa Mungu. Wacha kututishia na sauti yako kama ya kwangu. Kikoa tu. Watu wanasema mwinjilisti amepanda madhabahuni, aisee amkeni muombe. Kama hana neno, ana sauti kubwa. Pastor, hizo ni dharau. Mimi ni muombaji, nisikilize, niamini. Na ndio maana si dharau waombaji, mimi ni muombaji. Siwezi kudharau waombaji, mimi ni muombaji. Muombaji asiyekuwa na neno ni mpiga kelele kama wengine. Hana tofauti na nenda kwenye Simba, nenda kwenye dabi, Simba na Yanga. Kelele zikawa nyingi mpaka mnashindwa kulala. Ila hazifanyi chochote. Jaa neno. Na ukijaa neno ukaomba kwa sauti, kuna moto fulani huwa unalipuka wewe hujawahi kuona. Eh? Sauti, na mimi sipendi mtu anayeomba kivivuviu, anaomba, tunaanza kuomba tu. Kwanza anaanza kulambalamba midomo. Alafu Kiingereza chenyewe hakijui, anajitafuta. Anaanza thank you Jesus. Jesus. Oh. Hallelujah. Father, you are so sweet. Oh Jesus. Wewe usitupotezee muda, omba Kinyakyusa wewe. Omba Kinyakyusa wewe, uombe vizuri. Okay. Ufunuo 12 mstari wa 29 anasema Mungu wetu ni moto ulao, is a consuming fire. Je, neno lake ni moto? Yeremia 23 mstari wa 29. Okay, sasa hivi ngapi? Okay, sawa. Yeremia 23:29. Haya, wewe uliamua kutupeleka Kumbukumbu la Torati. Anasema kwa kuwa Bwana Mungu wenu ni moto uangamizao, Mungu mwenye wivu. Hata kwa hiyo tumpige makofi, naye anajua maandiko. Alichokuwa anataka kuniambia sio wewe tu peke yako unajua. Tumpige makofi amefanya vizuri. Wewe ulikuwa unajua hilo? Wewe ulikuwa unajua hilo? Ulikuwa hujui. Na kuona hapo hata akilitoa haraka hapo inabidi baadaye aanze kumuuliza hivi uliweka nini pale? Haya, andika, soma. Ameshatuhamisha tena, okay. Haya, Yeremia 23:29 anasema je, neno langu si kama moto? Ni Mungu anasema. Maana yake ukiona Mungu anasema si kama, ujue ni kama. Kwa hiyo neno lake ni nini? Ni moto. Na mojawapo ya kazi ya moto ni kutakasa, to purify. Okay. Moto una kazi tofauti tofauti kulingana na ni wapi unafanya kazi. Kwa Mungu, moja ya kazi moto unafanya ni kutakasa, to purify. Isaya alipokuwa anajiona ni mtu wa midomo michafu, malaika akapanda mbinguni akachukua kaa la moto, akaja akaweka kwenye kinywa cha Isaya. Isaya akatakaswa.
Na baada ya kutakaswa akasikia sauti anasema, tunataka twende duniani, tumtume nani? Akasema niko hapa, nitumeni mimi. Kwa hiyo kwenye ufalme wa Mungu, yani kwa Mungu sasa, kazi mojawapo ya moto ni kupurify. Ndio maana Ayubu anasema mimi ni kama dhahabu, akiisha kunijaribu. Maana yake ni kwamba nikipitishwa kwenye moto nitatoka na ng'aa, maana yake uchafu unaondoka. Lakini huo moto kwenye ufalme wa giza kazi yake sio kutakasa, ni kudestroy. Ndio maana adhabu kubwa Mungu amemwandalia shetani ni moto, sio viboko, moto. Ndio maana watu waliojaa ni watu ambao kila wanapoenda shetani anaiona jehanamu hii hapa, anakimbia. Ili umtese shetani vizuri lazima ujae moto. Yaani uwe binti ambaye una moto. Ukiingia tu darasani hivi, umeingia kwenye kozi yako, hujakemea pepo, hujatoa ile tu kuingia tu. Kuna mtu anajisikia kutokaa karibu na wewe, sio kwa sababu una shida za kiafya au shida yoyote, umejaa moto. Ulishawahi kuona nzi wanacheza na chakula cha moto? Hao sio nzi, labda ni majini. Ila nzi wa kweli hawachezi na moto. So anasema kwa hiyo kwenye ufalme wa giza kazi ya moto ni kufanyeje? Kuangamiza. Ndio maana adhabu kubwa Mungu ameandalia shetani ni moto. Lakini kwenye ufalme wa Mungu kazi ya moto ni kutakasa. Na ndio maana Biblia inasema kwenye Yohana 17:17, uwatakase kwa ile kweli na neno lako ndiyo kweli. Maana hiyo kweli inakujilia kama neno. Na ikujilia kama neno maana yake imekujilia kama moto na inaanza kukutakasa. Ndio maana watu waliojaa neno ni watu waliojaa moto. Matendo ya Mitume 18 mstari wa 24 na 25. Matendo ya Mitume 18 mstari wa 24 na 25. Tuna ndugu mmoja pale anaitwa Apollo. Apollo alikuwa amejaa neno mpaka inafika mahali anamchallenge hadi Paulo. Watu wanasema, yani kuna watu kwenye kizazi cha Paulo. Sasa hivi unajua nyie mnasema mnamuelewa sana Paulo. Kuna watu kwenye kizazi cha Paulo walikuwa hawamuelewi Paulo, wanamuelewa Apollo. Apollo ambaye sijui hata kama tuna kitabu chake kwenye Biblia, hatuna. Kwa hiyo hata uwe vizuri kiasi gani kuna watu hawatakuelewa na usijisikie vibaya. Hata hapa kuna watu sasa hivi hawanielewa, wanasema brother malizia go. Na sio hawanielewi kwa sababu nieleweki, sieleweki. Ni kwamba ni wao wamekataa kufanyeje? Kunielewa. Hata Yesu kwenye wakati wake kuna watu walikuwa hawamuelewi. Sasa sembuse mimi nimetokea zangu kwa vijijini huko. Matendo 18 mstari wa 24 na 25. Anasema hivi, Apollo alikuwa ni mtu aliyefundishwa njia ya Bwana. Okay, basi Myahudi mmoja jina lake Apollo, mzaliwa wa Iskanderia, msemaji mzuri. Sema msemaji mzuri. Anasema akafika Efeso, naye alikuwa na ujuzi wa maandiko. Okay, hii tafsiri yenu ni ya tofauti. Ujuzi wa maandiko, tafsiri ile ya SUV anasema alikuwa hodari wa maandiko. Hodari maana yake alikuwa amejaa neno. Alikuwa nayo mengi. Tuichukue hivyo hivyo tu, alikuwa na ujuzi wa maandiko. Haya, twende mstari wa 25. Anasemaje? Mtu huyu alikuwa amefundishwa njia ya Bwana, na kwa kuwa roho yake ilikuwa ikifanyeje? Kwa nini roho yake ilikuwa inawaka? Ni kwa sababu amejaa neno. Kwa hiyo namna tu ya kujiondoa kwenye ubaridi na uvuguvugu wa kiroho ni kujaa neno. Hamna shortcut. Jaa neno. Be full of the word. Ndio maana kiwango kikubwa cha Mungu kujifunua kwa watu, amejifunua kwa watu kwa kupitia neno. Yesu anasema yeye ni neno aliyevaa mwili. Neno aliyevaa mwili. Ifikie mahali na wewe unapoingia mahali popote ni neno lililovaa mwili. Yaani unaingia mahali kabisa watu wakikuona, wanakuona maisha yako yanafanania na Zaburi sura ya kwanza mstari wa 3. Ya kwamba lolote atakalolifanya litafanikiwa. Unakuwa ni sawa na mtu aliyepandwa kando kando ya vijito vya maji. Na lolote analofanya linafanikiwa. Na anazaa matunda. Yaani kuna watu, mimi ukiniona hivi, yani ukiniona hivi, usinipime kwa nguo nilizovaa. Kwa sababu nguo zinaweza kubadilika wakati wote, nipime kwa content iliyoko ndani yangu. Kadaudi kalikuwa ni kadogo kana macho mazuri, ila ndani yake kajamaa kalikuwa kana ujazo wa ajabu. Japo pia kuvaa vizuri ni issue ya muhimu. Situvalie kila siku kama unaenda msibani. Ngoja nimalizie. Anasema kwa kuwa roho yake ilikuwa ikimwaka kwa sababu alikuwa amejaa nini? Neno. Angalia, mara ya kwanza watu wanalisikia neno baada ya Roho Mtakatifu kushuka. Bila sema Petro alipokuwa anahubiri, bila sema watu walisikia mioyo yao ikichomwa.
Unajua ile kuchoma maana yake nini? Ni kwamba neno limewaingia. Yaani neno limewaingia. Na neno la Mungu likikuingia ile serious, hautacheka, utasikia kuchomwa. Sikia kuchomwa, unaendeshwa. Tabia ya tatu ya neno la Mungu. Neno la Mungu neno la imani. Okay, ngoja nizungumze sasa hizi zingine tu nizielezee sasa haraka haraka, maana muda wetu umeshaisha. Neno la Mungu neno la imani. The word of God is the word of faith. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba hakuna imani kama hakuna neno. Kwa nini? Kwa sababu kitabu kile cha Warumi sura ya 10 ule mstari wa 8, alafu nitarukia mstari wa 17. Warumi sura ya 10 ule mstari wa 8, alafu nitarukia ule mstari wa 17. Warumi sura ya 10 mstari wa 8, alafu nitarukia ule mstari. Anasema lakini yanenaje? Lile neno liko karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako. Yaani lile neno la nini? Anasema that word of faith that we preach. Maana yake neno la Mungu neno la imani. Unaposema neno la Mungu neno la imani, maana yake nini? Number 1, neno la Mungu ndio chanzo cha imani. Lakini pia neno la Mungu ndio lililobeba kila aina ya imani unayotaka katika Mungu, imebebwa katika neno. Imani yote unayotaka katika Mungu imebebwa katika neno. Okay. Anasema lile neno la imani tulihubiriwa. Twende mstari wa 17. Anasema basi imani hutokana na kufanyeje? Kusikia. Na kusikia huja kwa neno la nani? Kwa hiyo unaweza ukaona imani haipati. Ngoja nikuonyeshe mchakato wa kupata imani. Namba 1, imani. Okay, mchakato wa kupata imani ni hivi. Inaanza imani, inakuja kusikia, inakuja neno la Kristo. Maana yake ni hivi, neno halikupi imani. Neno linakupa kusikia, na huko kusikia ndo kuna kukupa imani. Anasema hivi, basi imani hutokana na kusikia. Kwa tafsiri nyingine zile anatumia chanzo chake ni kusikia. Chanzo chake ni kusikia, sio neno. Chanzo chake ni kusikia. Na huko kusikia kunapatikana kwa njia gani? Kwa neno la Kristo. Maana yake kama hivyo unavyolisikia neno, kuna kitu unakisikia na unaanza kukiamini ndani yako. Hivi unavyosikia neno, kuna kitu unakuwa unakisikia. Kwa sababu neno la Mungu linaongea, nimekwambia ni kiumbe linaongea. Kuna namna likiongea na wewe unaamka. Kwa namsikiza Bishop Oyedepo anasema wakati fulani alikuwa anaomba, akawa anamwambia Mungu, Mungu nipe siri ya kufanikiwa kiuchumi. Akachukua kitabu kimoja cha baba wa imani anaitwa Kenneth Copeland kwa habari ya prosperity. Akawa nacho na Biblia yake amejifungia, anaomba siku ya kwanza, siku ya pili, kuendelea na mfungo wake mpaka siku ya tatu. Anasema siku moja kuna andiko akalisoma, akaona ni kama nuru imemuingia, akasimama, akashout kwa sauti, akasema I can never be poor. Na wakati ukiangalia wanaishi maisha ya shida, yeye na kanisa wanatumia choo kimoja, maisha ni magumu. Lakini tangu siku hiyo nuru ilipomuingia, mabadiliko yalianza kutokea. Mabadiliko yalianza kutokea. Mpaka leo Bishop Oyedepo alipofikia, nilikuwa nasikiliza mwaka nadhani 2018, watu walimpelekea zawadi kwenye birthday yake. Alipelekewa helikopta karibu 4, magari karibu 400. 400 watu wanapeleka. Wewe birthday yako siku ikifika wanakukimbiza kumwagia maji machafu. Kama hata huyo mwagia tano. Na wewe basi unajisikia raha usipokumwagia unanuna. Endelea, mwambie jirani yako endelea kumwagiwa maji machafu. Mwambie hivi endelea kumwagiwa maji machafu. Unakutana na mtu amechafuka vumbi, uelewe uso huko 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 huko, amechafuka ile ni mpaka acheke ndio leo uso uko wapi. Sasa utaona meno yakiwa yametokea. Kukimbiza kumwagia mchanga. Sikiliza. Watu wakuu hawamwagii maji machafu. Wanamwagiwa hela au vitu vya thamani. Yesu alizaliwa kwenye hori la ng'ombe, ilitakiwa basi wamwagie mavi ya ng'ombe. Ila Yesu unajua aliletewa nini? Aliletewa mane mane, dhahabu, uvumba. Mtu anakuja na ndoo lake la chooni, kamata, na wewe basi unasikia raha kukimbizwa hadi, yeah. Na kuangalia wewe hutaki kujaa neno, watakumwagia maji mpaka ukiwa mzee wewe. Sema wataniletea hela kwa jina la Yesu. Mimi ni kuona kuja kunimwagia maji machafu. Hey.
Basi imani hutokana na kusikia. Maanake ni neno la Mungu linalokupa kusikia kwa namna ambayo uko kusikia ndo kunakokupa nini? Imani. Kwa hiyo maana yake ni hivi. Mathayo sura ya 13 mstari wa 11. Kama unasikia kutoka kwenye neno hauna imani. Ndio maana hata shetani Biblia anayo, kwa sababu alipomjaribu Yesu mara ya kwanza Yesu akamwambia imeandikwa. Mara ya pili Yesu akamwambia imeandikwa. Mara ya tatu naye alienda kutafuta kwenye Zaburi. Akarudi akamwambia imeandikwa, jitupe, atakuagizia malaika zake, jitupe. Unajua shetani alichokuwa anakitaka ni nini? Alichokuwa anakitaka ni ile show yake jinsi alivyotupwaga kule mbinguni chini. Alikuwa anataka ile show yake ijirudie tena. Sasa kingine shetani alikuwa anajua Yesu ni Mungu. Unafikiri shetani usifikiri kwamba alikuwa anamjaribu Yesu kama mtu. Alikuwa anajua Yesu ni Mungu. Lakini sasa jaribu kuwaza Mungu akijitupa, nani anaweza kumdaka? Waza Mungu akijitupa, nini kitatokea katika dunia? Kama tu anasema mbinguni kiti chake, duniani ameweka miguu yake. Waza tu akijitupa. Maana yake ni kwamba ni ufalme wako unakuwa umeporomoka. Nijaze. Simama tu kwa miguu yako. Nijaze. Nijaze. Mathayo 13 mstari wa 11. Yesu akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa Mungu. Alafu nenda mstari wa 12. Manda rabashanda. Yanda rakata yana masadaba. Rekaradabashanda. Nenda mstari wa 12. Aya mana mashadabaya. Aya na. Unaweza kuanza tu kunena kwa lugha kwa mbali. Nena tu kwa lugha, nena tu kwa lugha, nena tu kwa lugha, nena tu kwa lugha. Nena tu kwa lugha.
Nijaze,
Shadabaya kata ya nama.
nijaze,
Manda ratama ya kaparadabaya.
nijaze zako, nijaze.
Unajua hata wewe kama unaijua jinsi yako ndivyo unajua kwa mahusiano yako na Mungu. Kama unataka kutengeneza mahusiano yako na Bwana Yesu, usiogope hizo mkono wako juu kabisa nikuone. Angalia yote mbinguni na yote, na kwa sababu ulikuwa katibu, ulikuwa mwinjilisti, ulikuwa mchungaji, kwa sababu ulikuwa mwana maombi mbinguni, wana maombi ya kupeleka mbinguni. Kinachokupeleka mbinguni ni Kristo akiingia ndani ya maisha yako. Sema njia. Hauna Kristo, hata kama unakuja kanisani haupo kwenye njia. Inua tena juu. Kama kuna mtu ulikuwa bado unawaza, je, nichukue hatua nisichukue hatua? Ni wewe Mungu anaongea na usiizime sauti kwa jina la Yesu. Juu na kuchukua hatua ya niombe na sala ya toba kabla sijaondoka. Na kuchukua kumwambia tuenda kwa hatua nilikuwepo na kuachilia yako. Usiangalie lolote. Hata mimi nilichukua hatua Kristo akaingia kwenye maisha yangu. Sikuogopa. Nilichukua na Yesu amesema kuna watu kwa mbinguni mbele na kuna siku atakuwa haya. Kumfuata Kristo ni kujikana. Lazima utaki kukana. Kukana maana yake kuna vitu lazima vikatae. Kataa. Watu watakuonaje? Watakuonaje ukienda jehanamu? Watakuonaje na ulikuwa unakujaga ibada? Watakuonaje kupoteza fursa ya kutengeneza na Kristo wakati ulikuwa unakujaga? Kuna binti bado unaongea naye. Roho Mtakatifu anataka kusaidia kwa kutengeneza maisha yako. Kimbia haraka. Kimbia haraka. Unafika mbele, mikono yako juu, sema: Ee Bwana Yesu, nimechukua hatua ya kusogea mbele zako. Nimekuja kwako Yesu, unitakase. Nitakase roho yangu, takasa nafsi yangu, takasa na mwili wangu. Na kuanzia sasa, Ee Bwana Yesu, ninakuomba ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike upya kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia sasa, Ee Bwana Yesu, ninakusihi neema yako isipungue kwangu. Kuanzia leo, Shetani hauna nguvu, wala tamaa zako hazina nguvu kwenye roho yangu, hazina nguvu kwenye nafsi yangu, hazina nguvu kwenye mwili wangu. Kwa jina la Yesu, Roho Mtakatifu, nitawale, niongoze, nifundishe, nisaidie kwa jina la Yesu. Mikono yako juu na baraka katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, Bwana Yesu, kwa ajili ya kila mwanao ambaye amechukua hatua ya kusonga mbele katika jina la Yesu. Leo Bwana, kila mlima na kila nguvu ya dhambi inayoinuka juu ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo, kila hukumu na hatia ambayo kwenye moyo wako wakati ya kama sio Mungu, sio Mungu, kuanzia leo hiyo hati ya mashtaka ichomwe kwa nguvu za Roho Mtakatifu na agiza
Mambo mengi kuhusu neno. Nilikusudia kuongea kwa habari ya namna ya kufanya kazi na neno la Mungu ili kupe matokeo. Nilikusudia kuongea kwa habari ya namna ya kulijaza neno la Mungu ndani yako, sababu unaweza kuwa kuna wengine wana struggle kujaa neno ndani. Sasa mimi mbona nikiviweka vinakuwa kama vimepitia huku vinatokea huku. Kuna namna. Lakini Ijumaa tutakuwa tunazungumza kuhusu kitu kingine. Mungu akitupa nafasi wakati mwingine nitakuja kwa ajili ya hiyo kesi ili tumalize kuhusu neno. Au mnasemaje? Mungu awabariki sana. Amen. Asante.